Matumbo yetu yanasema tuwaombee.
Mimi nilikuwa nachapa, nataka nichapa hapo fimbo mbili, lakini wakaninyima.
Chukua sheria mkononi, utajikuta na wewe unaingia kwenye matatizo ambayo pia sio ya lazima yani.
Maelezo yao wanasema wanawasafirisha Katiti, lakini hatuna imani kwamba wanawasafirisha kupeleka soko la Kikatiti, hatuna imani.
Melkisedek Robert, tumeiba ng'ombe.
Imani Mekiaki, tumeshukua na tukio la ng'ombe.
Ng'ombe mmewafanya?
Tulikuwa tunaiba.
Naitwa namba 9. Baba mkanye mwanao. Hii kikupata inawezekana Simbali ikawa karibu.
Sisi tunachotaka, tunataka watu waambie wale wahalifu dume zingine ziko wapi?
Vijana wameshikwa hapa, wameiba ng'ombe ya mama mmoja anaitwa Antia hapa. Sasa tunajaribu kuambia hao vijana wakae pale ili tuweze kutuliza wasifanye mauaji hapa.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2026. Hapa ni katika kijiji cha Ngiresi kilichopo katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya vijana wawili ambao ni watuhumiwa wa wizi wa ng'ombe ambapo waliiba usiku wa kuamkia leo. Inaeleza kwamba vijana hao walivyoiba ng'ombe huyo walimsafirisha umbali mrefu, lakini ng'ombe huyo akakwama kutembea, wakamuingiza kwa mtu ambaye walikuwa wanampelekea. Lakini baadhi ya wananchi wengine waliona tukio hilo majira hayo ya usiku, wakapiga makelele ama yoe, na ndipo watu wakajitokeza na kuanza kuwafukuzia vijana hawa na kuwakamata, lakini waliwaleta katika ofisi ya mwenyekiti wa kijiji. Baada ya kuleta katika maeneo haya, baadhi waliwapiga, ingalau mwizi anapokamatwa kuna namna ambavyo anashikwa shikwa, lakini baada ya hapo walivyofikishwa katika ofisi ya mwenyekiti walifungiwa ndani, kwa sababu baadhi ya wananchi walizingira ofisi ya mwenyekiti wakiwataka wezi hao ili wajichukulia sheria mkononi, lakini mwenyekiti alijitahidi na akawafungia ndani mpaka pale jeshi la polisi walivyofika kuwachukua watuhumiwa hao na kuwapeleka sehemu inayostahili, kwa maana kwamba kwenye sheria. Tumezungumza na wananchi wa eneo hili wakieleza kwamba wizi wa ng'ombe umekuwa mfululizo sana, na bado wanaomba mamlaka zinazohusika kuendelea kuwasaka zaidi wale wote ambao wamehusika na wizi wa ng'ombe, kwa sababu inaonekana katika wizi huu wa ng'ombe kuna mnyororo mrefu, watuhumiwa ni wengi mtaani wanaochukua ng'ombe hizo, na soko lao kubwa wameeleza kwamba walitaka wakauzie huko Kikatiti ambako ni wilaya ya Arumeru. Lakini wezi hao pia tumezungumza nao wakisema kwamba ni shetani tu amewapitia kufanya hivyo, lakini baada ya hili wanasema kwamba watabadilika. Baadhi ya wananchi mbalimbali baada ya kusikia kwamba kuna wezi wamekamatwa, kila mtu alijitokeza kwa namna yake, aliyeshika fimbo, aliyeshika panga, aliyeshika rungu. Hii niliyoshika wanasema inaitwa namba 9 ama mama mkanye mwanao. Nao walikuja nayo, walikuwa na lengo tu ya kuhakikisha kwamba wanadhibiti mwizi, lakini jeshi la polisi waliwahi wakaokoa maisha ya wezi hao wawili wanaotuhumiwa kuiba ng'ombe. Umefanyaje bwana?
Tumeiba ng'ombe.
Ng'ombe wa nani?
Simjui bwana hata jina lake. Huyu ndiye anamjua jina lake.
Ni desturi yenu kuiba ng'ombe?
Hapana. Hapo tumeanza leo tu.
Sasa imekuwaje leo mkaiba?
Haya ni shida tu ndio imetupelekea.
Mkamatwaje?
Yaani wakati tunarudi ndio tukakutana na jamaa kaanza kutupiga pala, wakatuambia semeni ng'ombe ilipo, maana nyie ndio mnajua ilipo.
Waiba hawa ng'ombe mnaenda kuwauza wapi?
Hiyo ng'ombe tulikuwa tunapeleka mnadani. Tulikuwa tunampeleka Katiti.
Mlikuwa mnaenda kuuza shilingi ngapi?
Tujui, tulikuwa tunajua bei kamili, lakini tungechukua tu ile ambayo tungechukua. Hii.
Sasa nyinyi ni vijana wadogo ambao mnaweza kupambana, kwa nini mnaiba bwana?
Ni shida tu ndio imetuletea.
Ni shida nini? Kwani ni wangapi ambao wana shida na hawaibi?
Ndio hivyo, shetani ndio ametupelekea tu tukafanya hivyo.
Tunaambiwa ndio mzoefu wa kuiba.
Hapana. Ni ile tu sasa kuna watu ambao sasa wanafanya Sasa kulingana sasa na jinsi tulivyo, ndio wanasema sana sisi ndio tunaiba kila saa, kila siku. Tunasubiri maamuzi ya ofisi.
Yaani hapa mliponaponaje mpaka mkaingizwa hapa ndani sasa?
Ni raia wema tu ndio wametuleta huku ndani.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Olgulei.
Una mke na watoto?
Ndio. Hapa nimeumia kila mahali nilipo.
Imani Metiaki.
Una umri gani bwana?
Nimezaliwa 88.
Mbona uko hapa?
Niko hapa tumeshikwa na tukio la ng'ombe.
Ng'ombe mmewafanya?
Tulikuwa tunaiba.
Iba. Ng'ombe wa nani?
Wa kijana mmoja ambaye anaitwa Eneli. Ni mara ya kwanza.
Sasa imekuwaje mkakamatwa?
Tumekamatwa wakati tunarudi. Tukakutana na wa bwana ndio wakasema nyinyi ndio mmechukua ng'ombe, na nikawa kweli.
Nyie mlikuwa na huyo ng'ombe?
La, tayari tumeshatoa, tumeshapeana huko.
Mlikuwa mmempeana kwa nani?
Alishindwa kutembea, tukaingiza kwenye nyumba moja ambayo huyu bwana ndiye anamjua yeye huyo mtu.
Sasa mliingiza kwenye nyumba ya nani?
Kwa vile pale tulikoingiza hiyo ng'ombe, sio kwamba tumeficha pale. Ni yule jamaa ambao alikuwa anatusaidia kusafirisha, maana ameshindwa kutembea.
Kwa hiyo nyinyi mlivyoiba mkapeleka kwa mtu ambaye anaweza kaipeleka kuiuza?
Hapana, hapana. Ukweli ni kwamba yule jamaa yeye hahusiki na chochote. Hapana, hatuwezi kumsingizia uongo.
Sasa kwa nini aliruhusu kitu cha wizi kiingie ndani kwake?
Yule jamaa anakuwaga na guta, sawa, na shughuli zake ni za guta, za kuendesha guta yake. Sasa tukaona kwa vile yuko maeneo ya kwenye ile mazingira pale, ndio tukamuita, akasema bwana taa yake haifanyi kazi. Ndio taa ya guta. Tukaona ngoja tuache ache mpaka alfajiri tuendelee naye.
Sasa mlikamatwa majira saa ngapi?
Majira saa 10, saa 11. Si ndio?
Sasa unamuuliza nani?
Kama kwenye saa 10 hivi.
Sasa ni kwa nini mnaiba?
Mimi sintarudia kwa kweli tena. Sintarudia mimi tena. Ndio mara
Yaani ni sawa, yani kwa nini unaiba?
Ni shida ndogo ndogo tu.
Shida gani?
Kwa kweli hamna hata shida kubwa hata. Hamna tu. Nijaribu tu la shetani.
Limekuingilia.
Ndio imeniingilia.
Sasa ni jaribu sasa linakupelekea kuiba vitu vya watu.
Sintarudia tena.
Wewe una mke na watoto?
Mimi bado sijaoa.
Hujaoa, unaishi kwa nani?
Naishi tu pale nyumbani.
Unaenda kanisani?
Na muda kule siendagi. Kwa hili nitaanza kwenda kanisani.
Ukipona hapa
Kweli nitashukuru Mungu sana.
Wewe ukiibiwa unasikiaje?
Najisikia kweli vibaya.
Ukiibiwa.
Kiibiwa na mimi.
Sasa kwa nini unaiba?
Kweli sintarudia tena. Hapana kweli.
Ili tukio, yani kipindi ambayo nimekamata ni siku nyingi sana. Siku nyingi sana. Hii sijawahi husikaga na tukio lingine tofauti na ile ambayo sasa tumekuja kufanya.
Kwa hiyo sio mara yako ya kwanza kuiba.
Siku nyingi sana tumefanya hiyo kazi, lakini si ni miaka mingi, sio karibuni.
Ndio maana nakuuliza sio mara yako ya kwanza kuiba.
Hii ni ya tatu nadhani. Lakini si kwa ng'ombe. Hii ng'ombe leo ndo tumeiba.
Hiyo mara ulizokamatwa ulikamatwa kwa sababu gani?
Hii kuna kipindi hii nao kumbukumbu tuliiba kondoo ya watu. Hii mzee alikuwa mwenyekiti wa kitongoji kipindi hiyo.
Kwa hiyo nyie mnaiba mifugo tu, mifugo tu.
Hapana.
Kwa jina langu mimi naitwa Jonas Lemeitei Kivwe. Ndi mwenyekiti wa kijiji cha Ngiresi. Usiku wa saa 7 nimepigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji. Akaniambia, mwenyekiti, kuna wizi wa ng'ombe umetokea, lakini watu wameendelea kwenda kuwafuata. Wakafuata ng'ombe mpaka Midawe. Walipofuata ng'ombe mpaka Midawe, ndio wakakuta ng'ombe amefungwa kwenye banda. Kwa hiyo sasa baada ya kukuta ng'ombe amekuta kwenye banda na ni kijiji kingine na ni kata nyingine, imebidi kwamba tufanye mawasiliano na mwenyekiti wa kijiji cha Banga cha Midawe. Akatupa ushirikiano, ng'ombe akafunguliwa, lakini kwa bahati mbaya hajachukuliwa yule wa kijiji cha Midawe.
Mlikuwa mmeiba ng'ombe ngapi?
Kwa sasa huyu ng'ombe ni wanne kijijini kuibiwa. Ng'ombe ni wanne kijijini kuibiwa. Tuwezi kujua Lakini wana wizi umetokea kwamba sasa hivi wanaiba ng'ombe, wanapekea kwenye guta, wanasafisha. Na ndio maana tumepata mashaka na huyu aliyekwenda kwa sababu ni mwenye guta. Na hata juzi kwenye msiba tuliwaambia kwamba tukio la namna hili linapotokea watu wakilia ili vijana watoke, na ndio maana unaona wingi wa watu namna hii.
Walikamatwa kamatwaje, katika mazingira gani? Mliweka mtego gani?
Kufuata nyayo. Nyayo za ng'ombe mpaka ilipoishia.
Ilikuwa na majira saa ngapi?
Kuanzia saa ng'ombe aliibiwa saa 6. Vijana wakaanza safari saa 8. Saa 8, saa 7, saa 8 wakamkamata. Wamefika wakamkamata.
Kwa hiyo waliiba hapa Ngiresi.
Waliiba hapa Ngiresi, kwenye kitongoji hiki tunapoongelea sasa.
Wakawa mkamkamatia kijiji gani?
Kijiji cha Midawe.
Ambapo ni Sokontu.
Kata ya Bangata. Kata ya Bangata.
Walikuwa wanaenda kuuza wapi?
Kwa maelezo yao wanasema wanawasafirisha Katiti, lakini hatuna imani kwamba wanawasafirisha kupeleka soko la Kikatiti. Hatuna imani. Vijana kwa vijana hawa ni kwamba utaratibu kama huu ni mbaya, wizi huu ni mbaya, haufai kwa sababu kwanza wanaweza kuhatarisha maisha yao. Kama sio tumewafungia hapo ofisini tayari wangeshakuwa maiti. Na wewe mwenyewe hapo unathibitisha hii nyomi ilivyo hapo kwamba tumeendelea kuwafungia ndani, walikuwa wamekaa pale, kabidi tukawahamisha kwa sababu ya kusababisha kwamba wasije akauawa.
Na polisi imeshawapa taarifa?
Nimewapa polisi taarifa kuanzia saa kwanza usiku wa saa 7 polisi walikuja, walipokutana na watu sijajua imetokea nini, wakawa wamewapisha watu kwa sababu hasira zilikuwa juu. Sasa hivi ni wasiliana na serikali, yuko njiani anakuja, lakini pia polisi wanakuja. Lakini pia hawawahi kwenye eneo la tukio ambayo ni hatari, inaweza kusababisha kitu kingine kigumu.
Hapa ni wizi wa ng'ombe, vijana wameshikwa hapa wameiba ng'ombe ya mama mmoja anaitwa Antia hapa. Sasa tunajaribu kuambia hao vijana wakae pale ili tuweze kutuliza wasifanye mauaji hapa, kwa sababu vijana wana hasira. Ndio maana tunawatuliza ili kwanza tuelewane jinsi gani wasiuawe hapa.
Lakini wamekuwa wakiiba mara kwa mara.
Wakiiba kila wakati, kwa hiyo watu wana hasira, maana ng'ombe wanaibiwa kila wakati hapa. Wamefanya ungwana ili waletwe mpaka hapa ili sasa waweze kusema mtandao wa wizi walio nao.
Na wametaja sasa?
Bado hawajasema.
Wakati tunaenda kukaa pale, anataka kutueleza nini ya kutuingia kwenye masikio? Hiyo tu.
Nataka nini sasa?
Sisi tunachotaka kiukweli, sisi tunachotaka, tunataka watu waambie wale wahalifu dume zingine ziko wapi? Sisi hatumkati, kwa nini hatujaua kule juu? Tumetoka kilomita karibia 2 hatujamguza. Tunataka watu waambie wameuza wengine wapi? Wasituletee raha msibani bana.
Wameshika mapanga nini?
Sisi haya mapanga ni ya kujihami. Tunapoenda kutafuta maadui zetu, kwa sababu adui lazima anao silaha. Kwa sisi hatujashindwa kuwaua hawa. Tulikuwa 300. Wameru wenyewe wana asili ya ubabe. Wameshindwa kuungana na sisi tuwakatekate. Sisi tunachoomba watuambie madume wengine wako wapi? Hatutaki mchele sisi.
Hatutaki kikao. Waizi watuambie, kwa sababu watoto wanaibiwa sana madume, wanaibiwa ng'ombe. Kwa hiyo basi waizi hawa waseme wengine walioiba wako wapi? Sisi hatuna kikao, hatuna kikao.
Wanakuwa huku wanaiba ng'ombe mara kwa mara. Kila sehemu tunasikia malalamiko ya kwamba wanaiba. Sisi tulisikia tu ukunga na sisi tukaandamana huko kwenda kutafuta ng'ombe.
Nasikia mama ndio mnaanza kupiga ukunga.
Kabisa. Saa 6. Ndio wababa wakatoka wakatawanyika wakaenda sehemu mbalimbali kutafuta ng'ombe. Matumbo yetu yanasema tuwaombee. Yaani tunajisikia kuumia sana.
Nini kifanyike?
Maombi tu. Maombi tu, wafanyie maombi, Mungu atawabadilisha.
Wamepatikana na kosa la wizi wa ng'ombe na nasikia wanaibaga mara nyingi. Sasa tumezunguka kweli kuanzia saa 7 usiku tukaenda kuwapatia huko Midawe. Lakini mimi naomba tu wachukweni hawa vijana, kawekweni hata wafungwe miaka 3 kuliko wauliwe. Baba, wakiuliwa sisi tunaumia. Matumbo sisi ndo tumewaza, hata sisi tuna watoto wa kiume. Sio mtu mmoja mtoto wa kiume, wote tuna watoto wa kiume. Lakini mimi nachoomba hawa vijana wachukuliwe, maanake wakiachwa tu hapa, yani ni umauti hapa, mtakuja kuchukua maiti. Na kwa sababu wangetaka kuuliwa, wangeuliwa kuanzia kule Midawe tulikotoka. Wasinge nani hapa, wasingeletwa hapa, waje wauliwe hapa, damu imwagike hapa. Kwani wasitolee kule walikotoka? Kwa hiyo sisi tunaomba tu wachukueni, wapelekeni sehemu ya usalama, Wakakako watumikie kifungo, wakachimbe visiki, walime mashamba, kila mtu mwenye kipaji chake akitumie. Wana hasira sana. Hata mimi nilikuwa nachapa, nataka nichapa hapo fimbo mbili, lakini wakaninyima.
Ukiukweli tulivyoumia, tulivyofuatilia ng'ombe mpaka kule tulikotoka. Hapa tulipo tulikuwa tuna uchungu, lakini tulivyoenda kukuta ni watoto wetu na pia na watoto wengine, tungeumia sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefika nao hapa salama, kwa hamna kitu kilichotokea. Tunachomwamini Mungu mnatusaidia kutupelekea huko.
Watu wana hasira, wanataka wawaue.
Yaani kiujumla kweli sisi hata wanawake tulikuwa tuna hasira sana kwa jinsi tunavyoumia kila siku ng'ombe anavyochukuliwa.
Sasa baadaye pale wasema twendeni, hajafanywa fujo aina yoyote. Tuonyeshe sehemu pa kulia viazi. Tulivyofika pale tukakuta dume pale. Ila kwa mujibu wa sheria huyu mmoja anaga hiyo tabia, huyo anaitwa Imani. Ni kwamba ni mlevi, ni kwamba kama sasa amepelekwa tu. Lau mwingine ni kama vile ndo amempeleka mwenzake ambao ndo anafanya matukio. Kwa hiyo ndo baada ya hapo tukafika pale mwenye nyumba tukakuta ng'ombe zingine ziko hapo, tukashauriana tunafanyeje. Ndo tukamfungua dume wetu tukaja naye. Lakini ninachochukia ule tulimkuta ng'ombe kwenye boma yake, hatujamuona hadi sasa hivi ametoroshwa na uongozi wa kule. Ndio tukachukua maamuzi tukaja sisi hapa. Ndio unachoona sasa hivi kiko hapa hivi.
Hii rungu kama ya mzee Pembe bwana.
Hii ni ya kujiamini tu. Ni ya kujiamini tu mkuu.
Hii ni jambo ambalo labda limetokea jana usiku kwenye muda wa saa 9. Kuna kijana mmoja wa kule kwetu Olgilai anaitwa Mele. Alitoka usiku akaenda kuiba ng'ombe kule maeneo ya Bangata. Akashikwa huko. Sasa asilimia kubwa mambo ya wizi ya ng'ombe imekuwa imejitokeza kila siku. Hatujui kwamba ni nani. Lakini leo kwamba labda aliyeshikwa na ng'ombe inawezekana asilimia kubwa tukasema kwamba labda ni wewe. Na hii kundi haiwezekani ikawa ni kundi moja. Inawezekana ni kitu ambacho labda ina mkanda wake. Leo huyu ambaye labda alikuwa amepelekewa huyu ndama, naye angestahili angefanyaje? Angekuwepo hapa. Kwa sababu sasa badala ni bora kijana ukatoka ukaenda kumuomba mtu kazi ya kufanya kuliko kwenda kuiba. Leo sisi tunashukuru Mungu kwamba wananchi hakuweza kumjeruhi. Lakini kwamba labda muda mwingine tutafakari, kwa sababu haya mambo ya wizi kila siku haifai. Ila sasa tunataka tupate majibu kwa sababu ya wizi ambao labda unakuwa unatokea kila siku. Lila tuna yale maana tunaikataa kwamba ni vijana ni bora wakaenda kufanya kazi kuliko kwenda kuiba. Ndio.
Na tumeona watu wametoka na mapanga na nini. Nia yao ilikuwa ni kuua ama
ni kwamba wana hasira, ni kujiamini, kwa sababu muda mwingine kwamba labda imetokea kitu usiku, unaenda hujui kwamba labda huyu jamaa aliyekuwa anaenda kuiba ng'ombe alikuwa na zana gani. Kwa hiyo ni kwamba labda yale maana inawezekana tuseme labda kujiamini kwamba labda kilichosaidia ni haya mapanga, kwa sababu hawa watu hatujui wako wangapi na au mtu mfahamu usiku labda ana silaha gani, labda ndio maana kwamba wamejitokeza. Na sasa hapa watu wananchi wana hasira sana kwamba wanatamani wangemuua. Inaitwa namba 9. Baba mkanye mwanao. Hii kikupata inawezekana Simbali ikawa karibu.
Yaani mkitulia itapendeza zaidi. Sauti zetu Mungu ametupa ndio zinaishia hapa, hatuwezi kuziongeza zaidi. Sawa eh? Si tunawapenda sana. Na kwa sababu tunawapenda ndio maana limetokea hili na tumefika. Nadhani walianza kufika wenzetu usiku, lakini kuna changamoto zikatokea wakaondoka. Sasa hivi tumekuja tena sisi. Sasa mimi nina machache tu ya kuzungumza na nyie. Wezi wamepatikana, si ndio? Na kitu walichoiba kimepatikana. Sasa kuchukua sheria mkononi utajikuta na wewe unaingia kwenye matatizo ambayo pia sio ya lazima yani. Kwa hiyo ni vyema kuacha wale waliotendewa ule uhalifu tukaenda nao, na wale waliotenda uhalifu tukaenda nao ili tukachukua taratibu. Sawa? Yaani hakuna ambaye anataka kwenda tofauti, ili tukafata zile taratibu ambazo zinatakiwa za kisheria zifatwe, wahalifu washughulikiwe kwa mujibu wa taratibu. Nimesikia, nimeambiwa na watu wengi sana, wamenifuata pembeni, wameniambia matukio yamekuwa yakifanya nini? Yakijirudia. Hayapendezi, kwa sababu unafuga ng'ombe wako tangu anazaliwa mpaka anakuwa ni kwa shida. Kuna msimu hapa katikati majani yanapotea, unapambana kila unapopambana ng'ombe ili afanye nini? Akue, alafu ameshakuwa mtu anakuja kumuiba, inauma. Yaani kwa kiufupi, mtu akikuibia mali yako hiyo yoyote, hata simu yako tu ulionunua 20,000, laki, 200,000, ukiibiwa inafanya nini? Inauma, na ni hatua anakurudisha nyuma. Lakini sasa pia ukija ukachukua sheria mkononi bado haisaidii, kwa sababu pia na wewe utajikuta unaingia kwenye nini? Kwenye matatizo ambayo hayana msingi.
Unaelewa? Kama ni ng'ombe unakuta ameibiwa. Wewe umemkuta mtu umemkata panga. Wewe sasa unakuwa mhalifu na wewe unasakwa. Yaani unaona hayo maisha ni mazuri? Sasa mimi niwaombe. Nitumie neno la kufanya nini? La kuwaomba. Mtuache tuondoke na hawa watu, tuondoke na aliyekuwa ameibiwa, na kama kuna wengine pia waliotendewa hicho kitu tuondoke nao wakaandike maelezo yao yote, kesi ifunguliwe, wale wakae lock up, taratibu za kuwapeleka mahakamani zifanye nini? Zifate. Ni hilo tu jamani, nilikuwa nataka niwaombe. Kama kuna wengine wanatajwa, wakitutajia majina sisi tutarudi tushirikiane na nyinyi, ili maana si ni watu wanafahamika kwenye jamii. Wakisha wataja majina yao, sisi tutakuja kwa mwenyekiti, tutakuja kwa uongozi, tutakuja kwa wazee wa mila kwamba jamani, kuna majina tumepewa ni huyu na huyu na huyu, mnawafahamu? Ndio tunawafahamu, tunaomba ushirikiano tuwapate. Fichi watu na sisi hatuna lengo la kuwaficha watu. Kwa hiyo ndio maana nimewaomba hilo, nimetumia neno kuwaomba. Na ninaomba mlipokee hilo ili tuondoke na hawa watu. Amina. Ndio nimesema nisikilize mzee wangu. Nisikilize mzee wangu. Wale wote walioibiwa naomba tusogee tuende kwenye gari, tunachukua na hao wahalifu, tunaenda kwenye gari, twende nao kituoni. Aliyeiba na anayehifadhi mali ya wizi na anayesafirisha mali ya wizi wote wameshiriki kosa hilo. Umenielewa? Kwa hiyo wote wale wanachukuliwa katika muktadha mmoja kwamba wale wote ni washirika wa uhalifu. Kwa hiyo wote tutaondoka nao ili tuende nao. Sasa ukimpiga fimbo 70 hajapimwa na daktari, anaweza akafa ukaingia kwenye kesi nyingine.